10.
Shukrani sana Beatrice Eric kwa taarifa hiyo. Na licha ya tafiti nyingi kufanyika kuhusu jinsi ya kuboresha kilimo hapa nchini, bado tafiti hizo zimeonekana kugonga mwamba kufuatia mazao mengi kusumbuliwa na wadudu, hali iliyosababisha baadhi ya nchi duniani kuanza bioteknolojia katika uzalishaji wa mazao, hali ambayo imeanza kuonyesha matumaini kwa watafiti hao. Tupate taarifa zaidi kutoka kwa mwandishi wetu Jimmy Mengele kutoka Morogoro.
Akiongea katika uzinduzi wa ripoti ya utafiti wa matumizi ya kilimo kwa kutumia bioteknolojia, Katibu Mkuu wa Wizara ya Kilimo na Mifugo na Uvuvi, Dr. Florence Turuka amesema kuwa awali sheria ya kilimo na mazingira zilikuwa zinazuia matumizi ya teknolojia hiyo kufuatia na hofu ya uharibifu wa ardhi ya Tanzania, lakini kutokana na tafiti zinazoendelea kufanyika inaonyesha kuleta matumaini kutokana na kusaidia katika mataifa mbalimbali duniani.
Lakini kwa ujumla wake nataka kusema tu kwamba biotechnology kama ilivyo ni teknolojia ambayo inatumika ulimwenguni sasa hivi katika kuhakikisha kwamba uzalishaji unaongezeka, kama ni magonjwa yanaweza kukabiliwa kwa uhakika zaidi, rasilimali ambazo ni adimu zinaweza zikatumika kwa ufanisi zaidi kama vile maji, ardhi. Lakini vile vile tunahakikisha kwamba ubora wa yale mazao ambayo tunazalisha basi yanakuwa bora zaidi.
Kwa upande wao, baadhi ya watafiti wametoa hofu kwa wakulima kufuatia na uvumi ulioenea kuwa bioteknolojia inaathiri ardhi na mbegu asili, ambapo sio kweli kutokana na tafiti zinazofanyika kuleta mafanikio katika baadhi ya mataifa, hasa katika udhibiti wa wadudu waharibifu.
Kumekuwa na maneno mengi yanayotoka kwa watu wengi, ikiwa na pamoja na kusema na mbegu hii au mazao haya yakipandwa karibu na mazao yetu ya kawaida yataharibika, lakini hili sio kweli.
Kitu ambacho kimetukwamisha ni upatikanaji wa fedha za kuweza kuanzisha kituo hicho na vile vile kutoa mafunzo yaliyo bora zaidi ili kuendana na mahitaji ya sasa. Wizara iliyokuwa Wizara ya Sayansi, Teknolojia na Elimu ya Juu iliwahi kujikita kwenye suala hilo kusaidia chuo kiweze kupata fedha, lakini tukafikia hatua nzuri, lakini baadaye hiyo hela haikutolewa.
Nikiripoti kutoka Morogoro, ni Jimmy Mengele wa Channel 10.